Yes, mwana michezo, karibu sana tuzungumze ya kimichezo, ikiwa ni siku nyingine, siku nzuri kabisa. Karibuni kusogezea taarifa kubwa za kimichezo za hapa nyumbani Tanzania. Lakini cha kukwambia na kukuomba ni kitu kimoja tu, kama tayari umeshakwisha kujiunga nasi kwa kusubscribe ni jambo zuri zaidi, lakini kama bado hujaweza kujiunga nasi kwa kusubscribe ni wakati wako mzuri zaidi wa kuweza kubonyeza maneno hayo ambayo yameandikwa subscribe, na moja kwa moja utakuwa tayari umeshakwisha kujiunga na familia hii ya Mkento Online kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo, ikiwemo hasa hasa za hapa nyumbani Tanzania, lakini pia na zile taarifa mbalimbali za kimichezo za kimataifa. Sasa leo hii nataka nikusogezee taarifa ambayo imeweza kugubika kwa hivi sasa, lakini ambayo ni taarifa kubwa zaidi ndani ya klabu ya Simba Sports Club kwa kile ambacho kinaendelea, huku akiendelea kugubikwa na matokeo mabaya ndani ya kikosi chao ama ndani ya Simba Sports Club. Kwa hivyo basi, waandishi na watu tofauti tofauti ikiwemo utani tofauti tofauti umekuwa ukiendelea kuandikwa na watu hao. Sasa mimi nataka nikusogezee kile ambacho kimeweza kuandikwa na watani wao ambao ni wasemaji wa Dar es Salaam Young Africans pamoja na afisa habari wa klabu ya Young Africans, namzungumzia Ali Shaban Kamwe pamoja na Haji Sunday Manara. Sasa nataka nianze na kile ambacho ameweza kukiandika Ali Shaban Kamwe katika ukurasa wake wa Instagram akiwa ameposti posti takribani mbili. Ya kwanza kabisa alianza kwa kuposti video watu wakiwa wanacheza, akiandika Kigoma mwisho wa umbea, Kigoma mwisho wa umbea. Huyo ni Ali Shaban Kamwe, na mnukuu hivyo ambavyo aliweza kuandika, na akaweka emoji za kucheka nyingi kweli kweli katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini posti ya pili akaja akaposti kile ambacho kiliweza kuchambuliwa na kituo cha utangazaji cha Clouds Media, ambapo alionyesha picha ya Mo Dewji pamoja na Alex Lwambano. Alex Lwambano alisema kitu kwamba, na nukuu, alisema tatizo la Simba ni Mo hatoi hela, timu inachangisha. Hicho ndo alichokiandika ama alichokisema Alex Lwambano. Lakini baada ya hapo akaichukua hiyo picha Ali Shaban Kamwe akaja akaiposti katika ukurasa wake wa Instagram, anakasema kwenye lipa namba weka neno kolo, halafu tuma kiasi chochote ulichonacho, hali ni mbaya sana sasa hivi wanalipana mshahara kama mchezo wa upatu. Akaweka emoji ya kucheka. Huyo ni Ali Shaban Kamwe, namna ambavyo aliweza kuanikiza hawa, namna ambavyo aliweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram akiwa ameposti posti mbili. Posti ya kwanza ndio hiyo Kigoma mwisho wa umbea, emoji ya kucheka. Lakini posti ya pili ni kwenye lipa namba weka neno kolo, halafu tuma kiasi chochote ulichonacho, hali ni mbaya sana sasa hivi wanalipana mshahara kwa kama mchezo wa upatu. Na mwisho wa kunukuu kwenye upande wa Ali Kamwe. Lakini Haji Sunday Manara naye akaja akaandika kitu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Yeye Haji Sunday Manara aliandika hivi na nukuu, aliposti picha yake kwanza akiwa amevaa kanzu mjarabu kabisa. Akaandika hivi: Idi Mubarak ndugu zangu, inshallah iwe siku njema kwenu sote. Makolo habari zenu ninazo, ila ngoja tumalize sikukuu leo, nimewafuga sababu ya Idi. Huyo ni Haji Sunday Manara, ndivyo ambavyo aliandika katika ukurasa wake wa Instagram kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea katika upande wa klabu ya Simba Sports Club mara baada ya kutolewa na Mashujaa kule katika mji wa Kigoma kwa upande wa penati 6-5. Lakini Ahmed Ali naye msemaji wa klabu ya Simba ama afisa habari wa klabu ya Simba aliandika katika ukurasa wake wa Instagram. Kwanza aliposti picha ya mashabiki wa Simba Sports Club, akaja akaandika hivi na nukuu, tumuombe Mungu atupe uvumilivu na ustahimilivu, nyakati ngumu kama hizi zinahitaji subira. Eid Mubarak familia. Huyo ni Ahmed Ali, afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club. Asante kwa kuendelea kuwa mfuatiliaji mzuri wa Mkento Online, na naamini utakuwa unaendelea kufurahika vizuri kabisa na Eid ili kuweza kuhakikisha basi mambo yako yanaenda vizuri zaidi. Nikutakia wakati mwema na